Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar, mkuu wa wilaya Chake Chake Pemba, Mheshimiwa Mgeni Hatib Yahya amewataka kulima mazao karafuu kuacha kusafirisha zao la karafuu kinyume na taratibu zilizowekwa na serikali kupitia shirika la ZSTC. DC Mgeni amesema hayo mara baada ya mtandao wa mawasiliano Yas kugawa zawadi na kuunga mkono wakulima karafuu Pemba kwenye hafla Vuna na Mixx ambayo imekuwa ikiwezesha wakulima kupata malipo yao kwa wakati. Wapo waliokabidhiwa gari, pikipiki pamoja na baskeli kwa namna ambavyo wakulima hao wamekuwa wakitumia Mixx by Yas kwenye malipo mbalimbali ya mazao ya karafuu. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Pemba, mimi ni Today.
Kama viongozi wa wilaya kwa kushirikiana na ZSTC pamoja na Wizara ya Kilimo tutaendelea kuwaelimisha wakulima wa zao hili la karafuu ili waweze kulima kwa bidii, waweze kutunza mashamba, lakini waepuke kuyakata kata ovyo mikarafuu pasi na sababu. Lakini chengine niendelee kuambia wakulima wa zao hili la karafuu tujiepushe sasa kuzipeleka karafuu nje ya nchi, kufanya biashara ya karafuu kinyume na taratibu, yani kuzipeleka kimagendo, jambo ambalo hili ni kinyume na sheria za shirika hili la taifa la ZSTC. Lakini pia niwapongeze Mixx by Yas kwa kitendo kikubwa hichi walichokifanya leo cha kuwapa shukurani wateja wao, kwa kuwapa shukurani wakulima hao wa zao la karafuu. Kama tulivyojionea, kuna mkulima ambaye ameweza kujivunia gari aina ya keri, lakini bodaboda, na wengine kujivunia simu pamoja na baiskeli. Kwa kweli ni kitendo kikubwa sana cha kuwaheshimisha wakulima, kwa sababu mkulima yeye ndio anayefanya kazi kubwa, lakini pale anapotuletea sisi na sisi tukaingiza kipato, basi pia ni wajibu wetu sisi kuweza kuwarejeshea.
Kwenye tukio letu hili leo tumekabidhi zawadi na wakulima wengi wameweza kujipatia, wengine baiskeli, wengine simu na wengine pikipiki, na kuna zawadi kubwa zaidi ya gari. Sasa huu si mwanzo, si mwisho katika mchakato wetu huu wa kuhakikisha kama sisi tunarejesha shukrani zetu kwa wakulima wa karafuu. Katika mwaka ujao, kama nilivyosema hapo awali kwamba tunakusudia kuanzisha bima ya afya ya wakulima ambayo wakulima wanaweza wakakata bima hii wakawa wanaweza kutibiwa katika hospitali yoyote hapa Tanzania na wao na familia zao kupitia bima ya Mixx by Yas. Lakini pia katika miaka ijayo tunakusudia kuliendeleza zao hili la karafuu katika upande wetu kuwasapoti wakulima kwa kuwapa mikopo ambayo itaweza kusaidia kuhakikisha kwamba wanaliendeleza zao hili la karafuu. Kwetu sisi sio tu kwamba tumeendeleza katika upande huo peke yake ya kuwapa zawadi na kutoa mikopo katika miaka ijayo, lakini tumeshaanza pia kuanza kutoa bima ya ajali kwa wakulima. Kila mkulima anapoanguka mkarafuu, basi sisi ndio tunamhudumia.
Utoaji wa pesa au kuhusiana na masuala ya huduma, Mixx by Yas iko vizuri, kwa sababu baadhi ya siku wale wahusika alikuwa akiniambia tu kabla hujanyanyuka tutakutilia pesa zako, na kweli pale nilipo nikimaliza tu nasema basi ni wepesi hivyo, anasema ndio hiyo ndio Mixx by Yas. Kwa hiyo nashukuru sana wako faster, na kwa kweli nakupongeza sana. Kama serikali inavyotangaza miaka yote ya kwamba tusishirikiane na wafanya biashara wa magendo. Kwa hiyo hatutaki hicho kitu tukifanye. Alafu vile vile ninawashauri wakulima wenzangu ya kwamba tuingize pesa zetu kwenye simu ili tuweze kunufaika. Inshallah, kwa sababu ni kwamba leo nimepata mimi au tumepata sisi, lakini na wewe ukifanya basi vile vile na utapata.